Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Eric Adam maarufu kama Nezo BTZ, ambaye ni msanii wa Bongo Flava mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa wilaya ya Arumeru Arusha, ameuawa na mwenzake kwa kupigwa, ameuawa na mwenzake anayejulikana kwa jina la Blandina Fredi kwa kumchoma kisu kifuani na kufariki hapo hapo baada ya mwanamke huyo kumdai hela ya umeme wa shilingi 1000 ambapo ulikuwa na majibizano baina yao.
Kweli ya kutuondoa duniani ni mengi. Ruku.
Luku ya buku.
Tuwe tunaomba nyie. Haya. Umejitunza, umejitunza, umekwepa pikipiki, umekwepa magari, hauli ovyo ovyo, unaenda na diet, unakuja kufia 1000. Hiyo mbaya ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ndio hivyo, kafika dada na nani Bi Blandina anamdai bwana Eric pesa ya umeme 1000 aweke umeme. Majibizano, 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 kampiga visu Arusha huko. Sasa sijui naye alikuwa ashachanganya vitu vyake, sielewi.
Huyu Blandina alikuwa buchani, yani kwa sababu hii yani huu kukutana mtu na kisu kwenye hela ya umeme, alienda kumdaia jikoni. Yani ilikuweje? Yani mimi nataka kujua story.
Si nyumbani pale mjomba uani.
Okay?
Unadaiwa pale hela, wewe mjomba umeshindwa kutoa. Kwa nini siingie ndani kwangu nikachukua? Hebu tukalitazame hili tukio jamani. Alafu tukirejea hapo utaniambia huu ni ungwana kweli mtazamaji.
Hiyo haihitaji hata kusema ni uungwana. Haiwezi kuwa uungwana.
Studio.
Naitwa Mr. Abraham Gerard Mole, ni mwenyekiti wa kijiji cha Elkrevi. Ndugu mwandishi wa habari, ni kweli kwamba kwenye kijiji changu imetokea shida ya mwanamke kumchoma mwanaume kisu na kuaga dunia. Hicho ndicho kilichotokea ambacho kimeiletea kijiji taharuki, lakini yote kwa yote tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutusaidia. Aliyechomwa anaitwa Eriki, Adam. Aliyemchoma simjui kwa jina, ila namfahamu kwa sura. Nilichokifanya ni kujitahidi baada ya kuua, nikajitahidi kufanya kila liwezekanavyo ili nimtoe mikononi mwa wananchi, nikampeleka kituo cha polisi. Nje na hapa alikuwa anauawa. Kilichotokea nafikiri wote sisi sio wageni hapa, si ndio jamani? Kijana amechomwa kisu na mwanamke na amefariki. Amefanyeje? Amefariki kwa sababu tumempeleka mochwari na tumemhifadhi. Mwanzo nilikuwa nasema tumuombee Mungu apate nini? Afya njema. Kwa sasa tunasema Mungu ampumzishe salama. Tunaelewana ndugu zangu? Chanzo siwezi kuifahamu kwa sababu tumemkuta mtu ameshachomwa nini? Kisu, lakini kwa mjibu wa wapangaji walikuwa wanagombea sijui umeme. Lakini nataka niseme moyo wa mwanadamu ni kichaka kikubwa. Anayefahamu hichi kitu ni yeye na mwenzake na Mungu peke yake. Sisi wengine tuendelea kuhisi. Kwani kuna mtu alikuwepo wakati wanaumizana? Wakati mtu anachomwa kisu kuna mtu alikuwepo? Moyo wa mwanadamu ni kichaka kikubwa. Pe ushirikiano mwenye.
Oh. RIP Eric. Ni mbaya sana kijana umri kama, yani anapokufa mtu ambaye mnalingana inakuwa ni mbaya sana.
Mimi hapa sitaki kutia neno au kupunguza neno, lakini huyu dada atauzia jela.
Unaona hata mwenyekiti mwenyewe haelewi. Yani anasema hamna mtu anajua yani kilicho. Okay, inaonekana okay, watu wanajua kwamba story ni kudai umeme wa luku. Yani hadi kile hatua unachukua hadi mtamkia nini? Kabla dada mwenyewe akija kusema, kwa sababu jambo tayari liko kwenye vyombo husika.
Haya mjomba, tumalizie.